Mazingira yanachangia pakubwa sana katika maudhui yanayozungumziwa na waandishi, kwa sababu waandishi hawaandiki kutoka kwa ombwe tupu.
Nilitaka utoe kauli kwamba baadhi ya wanafunzi vijana niliona kwenye haya maandamano, wajua walisemaje kwamba kosa mlilofanya nyie ni kutupeleka sisi shule tukasoma, sasa tumejua haki zetu, tumejanjaruka.
Alisema hivyo, walisema naam,
Na wakasema mliwadharau sana wazazi wetu, mkawadunisha wazazi wetu, na sasa tumeelimika, tumeerevuka.
wazazi wetu, naam. Na wataalamu wanasema hivyo hivyo, wanasema kwamba unajua kitambo baadhi ya wazazi wetu hawakwenda skuli, kwa hivyo wakati walikuwa wanaambiwa inama na inama, akiambiwa ruka na ruka, lakini sasa huyu ni mtu ambaye amekwenda skuli
Sana. Maana yule mama kwa vile hakwenda shule, Mwalimu Sakwa akiona umemletea shilingi 500 anakuhongera mwaka mwongo mzima, kumbe hiyo 500 unayompa umempuja zake 700,000.
naam, anaona umemsaidia ndio Naam, ndio sababu hata vijana unavyoona kuna baadhi ya wanasiasa walijaribu kuwapa hela sijui wanunue maji, wakaambia wekeni hizo hela zenu, hatutaki hela zenu. Lakini ingekuwa kitambo hizo hela wangechukua wakafanya. Kwa hivyo
Alafu tunazungumzia utandawizi na utandawazi.
naam,
Hii mitandao iliyopo hawahitaji Radio 47, TV 47.
nimekwambia
Unamkuta kijana mmoja na ukurasa na watu milioni 70.
kuna
Yeye ni idhaa. Naam.
kuna
Ha?
Mlimsikia?
Aha.
Mlimsikia huyo?
Naam.
kuna
Wacha tu.
unasema mtandao unavyoathiri pia nini, nimekuambia space kule kwenye X, wanasiasa wakiingia kule kuna lugha inatumiwa kule ambayo kama huwezi kuimili mwanangu, huwezi kuimili.